Jana tuliona CJ nani Kalonzo kwa ile kesi anatembea huko akiwa kotini akisema kwamba tarehe 25 June hii mwezi itakuwa public holiday. Pengine maoni yako ni gani? Unafikiria kwamba inafaa ikuwe public holiday kucelebrate ile nini yenye Gen Z walipigania last year?
I think Kalonzo ni rafiki yangu, ni mtu namheshimu, ni mtu najua struggle yake pia, amesimama na baba miaka mingi kama miaka 15 saa hii, lakini sidhani kama kuna capacity hata kusema Ukambani watu wasikule maembe. Wacha kusema holiday, aseme tu Ukambani mtu asikule maembe ama miwa kutoka Ukambani hapa. Kalonzo hana capacity ya kuita holiday. Mtu ako na capacity ya kuita holiday Kenya hii ni Raila Odinga na William Ruto. Hata former President Uhuru Kenyatta hawezi ita holiday kama ako nje. So hiyo yake ni kunini tu. I think hakuna holiday inaweza fanyika na hakuna nini Kalonzo anaweza ita. In fact angesema Ukambani ndio watu wasiingie na ikuwe holiday. But Kenya mzima eti sasa Nairobi watu wasikize Kalonzo. Hiyo siku kazi itaendelea tu. Kalonzo bado hajafika kwa hiyo capacity.
Lakini Gaucho, apart from hiyo Kalonzo kusema hivyo, wewe sasa kama wewe pengine unafeel hiyo siku inafaa ikuwe public holiday kucelebrate ile chenye Gen Z walifanya last year kenye haijai tokea Kenya history?
I think kama ni kucelebrate holiday, tuanze na holiday ya wale tuliandamana kwanza. Mi pia ni celebratiwe, nikuwe kwa wale hero wa celebrate Raila Odinga kwa kupigania nchi kutoka hiyo miaka yote kusikwa since 1982 kusurvive mpaka alete mambo ya multipartyism, kuleta mambo ya freedom of speech ambayo leo mtu asitusi president. Hiyo ingekuwa holiday. Ungesema kwamba holiday tunakuwa nayo ni ya kucelebrate Raila Odinga, lakini kusema unataka kucelebrate tu hao watu walikufa juzi, kwani watu wa Raila wamekufa ngapi since independent mpaka leo, my friend? Hiyo ni wakina Kalonzo wanatumia hiyo nini ya Gen Z, nao wenyewe kwa komiti yao ya campaign ama board meeting yao hakuna kijana yote ya Gen Z ambaye Wamalwa si Gen Z, yeye si Gen Z, Martha Karua si Gen Z, Kioni si Gen Z, Matiang'i si Gen Z. Kijana mgani ya Gen Z wameweka kwa hiyo board yao? Wakikutana wanaongelea Gen Z na hao wenyewe hawataki kijana yote kwa Gen Z akae kwa meeting nao. So hiyo ni kujifanya, unaona, kujifanya ya kwamba una sympathies na hao na wewe mwenyewe ukubali na hao. Wangetuonyesha na example. Unaona, mimi Raila Odinga uniita kwake nakaa naye, Kalonzo tuambie jinsi gani anakanga naye, Juji na niambie jinsi gani anakonga naye. Kama kutumia tu hao walichukua Morara wakapiga naye picha wakampea chai na njugu, akitoka hako wako waisika msimu yake, ndio maana akarudi tena na inject anamangamanga nayo. Unaona, so my friend, mtu ako na haja na Gen Z na Raila Odinga. Hao watu wengine ni kupiga PR na Gen Z ili wapate votes za nini, na wakasahau Gen Z. Matiang'i ako na Gen Z yake, Raila Odinga ako na Gen Z wengi sana, Uhuru pia ako na Gen Z wake, so hatujui Gen Z gani wanaongelelea. So Gen Z wa Raila, sisi tutakuwa na nini hiyo siku, tutakuwa nafanya kazi. Sisi hatuna mdomo mingi, sisi tunachapa tu kazi, yeah.
Kuongezea kwa hiyo tu, juzi.